Ndugu wananchi wenzangu wa jiji la Arusha, hii ni habari muhimu kwa ajili ya kustawisha jiji letu la Arusha kuwa na akiba ya kutosha ya chakula, lakini chakula safi na salama. Na ni katika kufahamishana kwamba leo meya wa jiji letu la Arusha Mheshimiwa Maximilian Madli Range amekutana na kufanya mkutano na wadau wa masuala ya mazingira, lakini masuala ya chakula, lengo ikiwa kuhakikisha kwamba jiji hili la Arusha linakuwa na chakula safi na salama, watu wapate elimu ya uandaaji wa vyakula, lakini pia ni katika ule mkakati wa kuhakikisha kwamba Arusha inakuwa ya kijani, Arusha inakuwa safi na salama, Arusha inakuwa Geneva of Africa. Hawa ni baadhi ya wadau walioshiriki katika kikao hiki muhimu.
Ndugu waandishi wa habari, leo nimebahatika kuwa mgeni rasmi kwenye mkutano wa wadau wa taasisi zisizo za serikali NGOs ambazo zinajihusisha na mambo ya usalama wa chakula katika jiji letu la Arusha, wakiongozwa na taasisi ya Rikolto ni ambayo wao ni wadau kubwa wa namna gani ya kutunza vyakula, na tumeongelea namna gani ya watu kuwa na chakula cha kutosha. Kuwa na chakula salama ni kitu kimoja, lakini kuwa na chakula cha kutosha ni kitu kingine. Kwa hiyo tumeweka mkazo kwenye kwanza kuwapa elimu wananchi.
Hello, my name is David Leysens. I work for a Belgian NGO called Rikolto. The platform is an initiative that wants to help the citizens of Arusha to access good food. We know the city of Arusha is growing very fast. It will have probably 550,000 citizens, and I think a lot of the people living in Arusha face challenges in accessing affordable foods. And there are a number of initiatives going on in Arusha to support the city to tackle these challenges. And the Arusha platform, the Arusha Food System platform, wants to bring all these initiatives together. 18 NGOs, we will be much more powerful to make sure that the Arusha citizens can have access to cheaper food, to more safe food, and to more healthy food.
Kumekuwa na maono makubwa sasa katika jiji letu la Arusha, kwa maana mkuu wa wilaya mwenyewe anasukuma mambo ya maendeleo, anatafuta partners. Mstahiki Meya ndio huyu kabisa, umemuona akipambana na kukutana na wadau mbalimbali. Hizi ni fursa pana, lakini kubwa ni kwamba tunayatambua makundi yote yanayohusika kwenye mnyororo wa thamani ya chakula.
Ninaitwa Ayesiga Buberwa, ninafanya kazi na shirika la Islands of Peace au IDP, na tumetengeneza umoja huu tukiwa na lengo kubwa la kuifanya Arusha kuwa na chakula cha kutosha, lakini pia kisafi na salama. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la umoja huu, kwamba tuwe na chakula cha kutosha, lakini chakula hiki kiwe safi kuanzia kwenye uzalishaji mpaka kwenda kwenye mlaji, na chakula hiki kiwe salama.
Mimi naitwa Mwalimu Sara Milunga, ni mkurugenzi wa TAFONEGO, Tanzania Foundation for the New Generation. Leo nilikuwa kwenye hii forum ya watu wa NGOs ambazo zinahusika na vitu vingi sana ambavyo vitaboresha jiji. Yaani makundi yako mengi ya kutosha ambayo kama yani atafanya kazi kama ilivyoagizwa na ilivyotekelezeka na ilivyosisitizwa na Mheshimiwa Meya ambaye alikuwa ndio mgeni rasmi, Arusha itakuwa kwa ya ajabu kabisa kwa kutumia hivi vyombo ambavyo vilikuwepo hapa, forum hii hapa.
Mimi naitwa Peter Mhagama, ni mdau wa mazingira katika halmashauri yetu ya Arusha. Tumekutana leo hapa kwenye ofisi za Rikolto kujadiliana na wadau wengine kuhusiana na maendeleo endelevu ya jiji letu la Arusha kwenye mambo yanayohusu usalama wa vyakula na upangiaji wa mji, city planning. Manufaa ni makubwa kwa sababu ni kikao ambacho kinaunganisha nguvu za taasisi mbalimbali. Hapo kuna NGO nyingi ziko zaidi ya 18 zimekutana. Kwa kila NGO ina malengo, kila shirika lina mipango. Kwa hiyo kama nguvu zikiunganishwa kwa pamoja, maana yake tunaenda kuwa na matokeo makubwa sana.
Asante. Kwa majina mimi naitwa Charles Bona Ventura Boni, wengi wananifahamu kwa hivyo. Na leo tumekuwa na mkutano wa wadau, tumekuwa na maongezi mazuri, na hasa kipengele ambacho tumeongea pamoja na mengi ni jinsi ya kuwashirikisha vijana katika kuhakikisha Arusha inakuwa ya kijani, na tumeona kwamba kuna mimea kadhaa ambayo vijana wanaweza wakaipanda kwa lishe. Kwa mfano tumeongelea swala Eko tunaongelea swala la chaya kama moja ya mmea ambao na wenzetu wanaongelea kwa ajili ya madispensary, kwa ajili ya chakula, lakini kwa ajili ya kuzalisha kipato pia.